Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, leo kuna kitu kizuri sana, kuna kitu muhimu sana, kuna kitu adimu sana, na watu wengi hawakijui kitu hicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza nacho kwenye Qur'an al-Karim. Watu wengi hawakijui kitu hicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hadithi. Kitu chenyewe ni Suratu Dukhan. Hamim. Suratu Dukhan hii ina mambo makubwa sana na ina mambo mazito sana na ina mambo mazuri sana kwa mtu ambaye atajua fadhila zake na faida zake. Sasa usiondoke, sikiliza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Dukhan. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratu Dukhan lailatul jum'ah asbaha al-maghfura anhu, mtu yeyote atakayesoma Suratu Dukhan usiku wa Ijumaa, basi akiamka asubuhi tu atakuwa ameshasamehewa madhambi yake yote. Man qaraa Suratu Dukhan lailatul Jumaa, Mtume anasema mtu yeyote atakayesoma Suratu Dukhan usiku wa Ijumaa, basi asbaha maghfura anhu, akiamka asubuhi mtu huyo atakuwa ashasamehewa madhambi yake yote kwa kusoma Suratu Dukhan usiku wa kuamkia Ijumaa. Ni fadhila gani zilioje? Ni ubora gani ulioje? Ni mambo gani makubwa yalioje aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Suratu Dukhan ni kiboko ya kusamehewa madhambi yako. Lakini hadithi ya pili anasimulia mwenyewe Bibi Aisha, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Surat Dukhan yawm al-jum'a fa innal malaikata yastaghfiruna lahu 70,000 malakun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote atakayesoma Surat Dukhan siku ya Ijumaa, ukasoma Surat Dukhan, fa innal malaikatu fa inna alfu sab'una almalaikatu yastaghfiruna lahu, mtu huyo ataombewa msamaha na malaika 70,000 kumwombea msamaha mtu ambaye atasoma Surat Dukhan siku ya Ijumaa. Man qaraa Surat Dukhan yawma aljumaa fa innal malaikatu 70,000 malakun yastaghfirunahu, mtu huyo atakayesoma Surat Dukhan siku ya Ijumaa, basi hakika malaika 70,000 watamwombea msamaha mtu huyo, na Mwenyezi Mungu inshallah atakusamehe madhambi yako yote. Malaika 70,000 wanakuombea msamaha, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi msamehe madhambi yake, msamehe madhambi yake, msamehe madhambi yake. Suratu Dukhan ukisoma siku ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako kupitia malaika 70,000. Lakini hadithi ya tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa Suratu Dukhan yawma aljumaa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote atakayesoma Suratu Dukhan siku ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Suratu Dukhan ukisoma siku ya Ijumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Hadithi hizi zote zimethibiti katika vitabu mbalimbali. Bwana Mtume Muhammad ametufundisha mafunzo haya. Usiache kufuatilia darsa hizi, usiache kusoma Suratu Dukhan siku ya Ijumaa, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darsa hizi, na fadhila nyingi zinakuja mbele hapo. Hii ni channel yangu, usiache kufuatilia darsa hizi inshallah. Mwenyezi Mungu akujaze khairi, akujaze afya, akujaze uzima, ili darsa hizi uwe unazipata.
Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.